Ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio masikini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo.